Jenerali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu cha 6A cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016, Kamishna mteule ale kiapo cha utii na kiapo cha kamishna wa uhamiaji mbele yako.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi na kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Hassan Ali Hassan, na uahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitotumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali zangu za umma kwa maslahi ya umma. Ndugu makamishna wenzangu, ndugu maaskari pamoja na maafisa waliohudhuria katika hafla hii, habari za jioni. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima wa afya wasalimini. Lakini pia kwa aina pekee namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu kwa kuweza kuniteua katika nafasi hii kuwa kamishna wa uhamiaji Zanzibar. Ningetoa wito tu kwamba au nachukua ahadi kwamba nitakuwa na mashirikiano mazuri kwa wewe Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, makamishna wenzangu pamoja na maaskari, maafisa wote wa uhamiaji Tanzania. Lakini pia nitakuwa na mashirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko Zanzibar, ambavyo vinajumuisha vya Muungano pamoja na vile vya idara maalum ya Zanzibar. Kwa hiyo nitoe wito tu niseme kwamba imetosha kutoa shukrani zangu za dhati, kwa sababu leo sisi kwa kutoa maelezo sana. Asante sana.
Hii kabisa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema na leo tumesimama hapa mbele tukishuhudia kiapo cha kamishna mpya wa Zanzibar akila kiapo cha maadili ili aweze kufanya kazi kama kamishna wa uhamiaji Zanzibar. Pia namshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuweza kutupatia kamishna wa Zanzibar ili tuweze kujaza nafasi ambayo ilikuwepo na tufanye kazi kwa bidii. Kwa niaba ya wafanyakazi wote, watumishi, askari, maafisa, tunapeleka shukrani zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tatu, nitoe Salamu za pongezi nyingi sana kwa kamishna wa uhamiaji kwa uteuzi ambao ameupata. Hiyo ni dhamana kubwa sana ambayo amepewa na ameaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hongera sana. Mimi niseme tu kitu kidogo. Uongozi katika maisha tunafanya kazi, lakini ni mapenzi ya Mungu. Hata mtu akufiche wapi, kama Mungu amesema ndio, nafasi yako ni ndio. Usitumie nguvu nyingi kusema unataka nafasi fulani, utakufa na kioro, utaaibika na utapata pressure. Wateule wanatokaga tu walipotokea, si ndivyo? Hata utengeneze vipi. Kwa hiyo mimi ndugu yangu kamishna, naomba dhamana uliopewa ni kubwa, na pia Mungu yuko pamoja nawe. Usimame imara, ufanye kazi. Nafasi hii ni ya kwako, ujiamini, ufanye kazi kwa kufuata miongozo yote. Tuna sheria na taratibu, lakini kwamba lazima nafasi uliyopata ionekane kwamba haikuwa makosa. Vaa nafasi yako, simama, ifanyie kazi na usiogope mtu. Kila mtu anapimwa na matokeo. Kwa hiyo onyesha tofauti. Fanya kazi kwa heshima wote, wadogo na wakubwa, lakini utaratibu na sheria na za kiaskari najua ziko pale pale, si ndio? Asije akatokea mtu akasema huyu alikuwa fulani, sio yeye fulani tena, huyu ni mwingine tena. Kwa hiyo oda inabaki pale pale ya kijeshi. Ni imani yangu kwamba utasimama imara, utafanya kazi kwa sheria na utafanya kazi. Unajua Zanzibar unapoenda kufanya kazi, utalii ndio sehemu kubwa sana ya mapato, na sisi ndio watu wakubwa sana ambao tunafanya kazi kuongeza au kufanya kazi na watalii ili kuongeza mapato ya nchi. Kwa hiyo ninakuomba kwa niaba ya serikali, lakini mimi pia kama kiongozi ninakuomba usimame imara. Mimi kama Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania nitatoa ushirikiano wote kwako ili kuona kwamba kiti chako ulichonacho kimejaa vizuri na matokeo yanaonekana. Ninakuomba sana kuwa na ushirikiano mkubwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama Zanzibar na bara. Sisi tumekuwa jeshi, na kama jeshi huwezi kufanya kazi peke yako ukajitenga. Kwa hiyo na matarajio makubwa kwako, lakini pia hata kule unapokwenda wanakusubiri kwa hamu Zanzibar, ili sasa uonyeshe tofauti na matokeo mengine tofauti yaliyokuwepo. Ninaamini kabisa ukisimama imara na kama jinsi uteuzi wako ulivyokuwepo, Mungu yuko pamoja nao, atakusimamia, atakupigania. Mwamini Mungu ili kwamba mambo yote yaende sawa. Na kuombea sana Mungu akubariki, akupe nguvu, akupe maono ili ufanye kazi. Sisi tuko pamoja nawe, tunakupongeza sana. Lakini kabla sijamaliza kusema lolote leo, niwashukuru sana ofisi ya kamishna wa maadili kama jinsi ratiba ilivyokuwa, lakini ilikuwa ngumu na tumeweza kufanikisha hili tukio muhimu sana kwa historia ya Tanzania, jeshi la uhamiaji, lakini pia binafsi kwa mteule wa leo. Nafikiri hii ni siku ambayo itakuwa pia kwake ni muhimu sana. Mmeweza kutuvumilia, ninawashukuru sana sana sana, lakini nawashukuru wote, askari, maafisa, watumishi wote kutoa ushirikiano 100%. Mungu awabariki.